Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kuwa na kipindi kizuri kwa muda takriban miezi miwili sasa. Tukawa tukiongelea kwa habari ya vita vya rohoni. Amen. Tukaongelea kwa habari ya vita vya rohoni na tukaangalia ni kwa namna gani vita vyetu vinapigana kwenye mazingira gani. Tukaona kuna mazingira mengi sana ambayo kupitia hayo vita vya rohoni vinapita humo. Tukianzia kwenye mazingira hayo hayo, mazingira yanaweza kusababisha vita vya rohoni. Haleluya. Tukaja tukaona mawazo na fikra zinaweza zikamfanya mtu akapigwa kupitia mawazo na fikra. Na ndio maana maandiko akasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Kumbe kuna namna maneno asipopata kibali, kuna namna mawazo, fikra zisipopata kibali, unaweza ukajikuta unawaza upotofu na unatoka kwenye mpango wa Mungu. Unaweza ukajikuta uko ndani ya Mungu kupitia mawazo na uko nje ya Mungu kupitia mawazo pia. Na ndio maana akasema jumla ya mawazo yao ni hakuna Mungu. Kumbe katika mawazo kulikuwa kuna vita inaendelea pale. Haleluya. Lakini pia tukajifunza pia kwa undani sana kwa habari ya ufahamu. Tukaona ni kwa namna gani ufahamu unaweza ukaachilia ushindi katika ile vita vya rohoni. Haleluya. Na tukaenda kwa undani sana. Lakini wiki iliyopita tukagusia kwa habari ya ufunuo. Haleluya. Tukaona ni kwa namna gani mtu anaweza akawa na ufahamu, lakini kuna nyakati anahitaji ufunuo. Unaufahamu kabisa kwamba katika hili ninahitaji kuomba, lakini ufahamu hautoshi. Unahitaji ufunuo ili ukuelekeze uombaje. Na hii imeleta shida kwa watu wengi. Wanapitia hali ya kushindwa, si kwamba hawana ufahamu, ila wamekosa ufunuo wa nini cha kufanya kutokana na hali wanaoipitia. Mtu anaingia kwenye maombi, ana changamoto, anajiuliza, hivi hapa nifanyeje? Niombe? Nikemee? Nisifu? Nifanye nini? Anakosa ufunuo. Ufahamu upo kwamba hapa msaada wangu watoka kwa Bwana, lakini ninaanzaje? Unahitaji ufunuo. Kwa tukajifunza kwa undani sana namna ambavyo mtu anahitaji ufunuo wa kujua afanye nini kwa wakati gani. Na tukajua kabisa kwamba kumbe ufahamu unatokana na kusoma maandiko, kujifunza, kusikia, ibada. Namna hii kama hapa unaongeza ufahamu kutokana na unavyosikia, lakini kitakachozaliwa kutokana na kile ulichokisikia kinaitwa ufunuo. Haleluya. Utafunuliwa kutokana na hivi unavyoongea. Tena hata hapa ninavyofundisha, kuna watu, kuna vitu vinafunguka kama mafaili hivi. Vinafunguka pa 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 hivi, kumbe na mimi hivi, hivi kwa nini nilikuwa hapa? Hivi ni ufunuo huo unakuja. Na ndio maana mtu ambaye hajapata ufunuo halafu kakamatwa sehemu fulani, yupo sehemu ambayo sio yake, labda yuko kwenye kazi ambayo sio yake, yupo kwenye biashara ambayo sio yake, yupo kwenye mahusiano ambayo sio yake, halafu ghafla ufunuo unakuja kumwambia, bwana, hivi unajua uko kwenye mahusiano lakini kimsingi huyu mtu anakupotezea muda. Kuna kitu fulani huwa kinafunuliwa pap, afu najiuliza hivi nimekaaje miaka mitatu kwenye mahusiano ambayo hayana dalili ya ndoa? Ndipo hapo nakuta mtu siku hiyo anasema nadhani iishie hapo. Kuna kitu amefunuliwa. Lakini huyu mtu alikuwa anapata ufahamu tu ya kwamba Mungu ndo anayeleta kila kitu, Mungu ndo anayefanya ndoa, Mungu anamleta mtu sahihi, lakini kuna vitu nahitaji kufunuliwa pap, halafu vikuweke huru. Na ndivyo ambavyo tunahitaji ufunuo katika maisha yetu ya kila siku, katika biashara zetu, katika kazi zetu. Tunahitaji ufunuo. Kuna watu walipata ufunuo wakaacha moja kwa moja kazi, alafu akienda huko anafanikiwa. Aliajiriwa, kumbe yeye ni mwajiri, kwamba ilibidi awe na kitu ambacho kinafanya watu wengine waajiriwe na yeye. Akipata ufunuo anaacha kazi moja kwa moja, alafu anaenda kufanya nini? Kuanzisha kampuni yake, alafu inakuwa. Na kuna mwingine alikosa ufunuo, akaacha kazi akaenda kuanzisha nini?
Kampuni ikafa, anarudi kwenye kazi anakuta nafasi yake tayari alishakaa mtu mwingine. Alafu anaulizwa, kwa unataka tumfukuze huyu tukuweke wewe au? Anabaki, au unajua nilikuwaga hapa, unajua kilikuwaga. Uliondoka pasipokuwa na nini? Na ufunuo. Kwa tukaona ni kwa namna gani ufunuo unaweza ukamsaidia mtu kuipiga vita, lakini pia kuishinda vita. Najua kabisa tupo hapa, unaweza usielewe anachopitia jirani yako, unaweza usielewe, unaweza usielewe. Lakini kila mtu kwa nafasi yake anahitaji kufunuliwa kwenye hilo analolipitia. Katika hali ya kawaida hivi ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kuna nyakati tunahitaji funuo. Wewe kujua unamsaidiaje? Kuna mtu mmoja nilikuwa namsaidia hapa, ambia hivi, baba umejuaje? Nikamwambia nimefunuliwa. Akasema mbona hata ukiniangalia sifanani? Nikamwambia a, kwenye macho ya damu na nyama kiukweli mtu anaweza akakuona kweli wa maana sana, lakini ni mimi tu mtumishi ambaye ni baba yako niliofunuliwa kwamba hata nauli ya kurudia huna. Lakini ukimwangalia kapendeza, kavaa vizuri, yuko vizuri. Kuna vitu nahitaji kufunuliwa kwa ajili ya kumsaidia mwingine. Sio watu wote watakao kuja kusema kwamba nina njaa, lakini nyakati ukifunuliwa kuona mtu kama anahitaji kumbariki hivi, usibishane na ufunuo. Mbariki mtu, kwa sababu kumbariki mtu sio dhambi. Haleluya. Kwa hiyo nyakati kama hizi ni nyakati ambazo ufunuo ni kitu muhimu sana kwa kanisa. Haleluya. Japo yapo makanisa mengine ambayo yanasema issue za ufunuo hamna, tunaishi kwa kanuni. Tunaishi kwa nini? Kwa kanuni. Na Mafarisayo pia walichokosa ni ufunuo, sio ufahamu, ufunuo. Haleluya. Na ndio maana walikuwa wanapigana na Yesu kwenye kona ya ufunuo. Mpaka Yesu anauliza, sasa kwa kazi gani ambazo nimezitenda mpaka mnataka kunipiga? Sema kwa kazi ulizozitenda kwa kuponya wagonjwa, hizo hatukupiga. Lakini kwa wewe kujiita mwana wa Mungu, hilo sasa ndio tumekushikia mawe. Kilo kilikuwa ni ufunuo kwa sababu kilikuwa hakijulikani kwa Mafarisayo. Ukisoma Mafarisayo kwenye Biblia unaweza kuona kama walikuwa ni watu wabaya mwanzo hadi mwisho. Kimsingi wale walikuwa ni watu wa sheria, watu wa Torati. Wanafuata walichoambiwa. Kilichoandikwa ndicho wanachokifuata. Hawana kingine nje ya kilichoandikwa. Ndio maana ya kukosa ufunuo, kwamba hamna kingine. Imeandikwa nenda hivi, nenda hivi. Bwana, tumeambiwa kwamba nenda hivi. Hamna ufunuo. Haleluya. Sasa kwa nini nimekaa hapo kidogo wakati natoa summary kidogo? Ni kwa sababu kuna kitu nataka tukiongelee kuanzia hapo. Tumeona vitu vyote kwa ujumla wake kama ulihudhuria ibada zote, lakini hata kama hukuhudhuria nimejaribu kuweka summary, utakuwa tayari umepata muunganiko. Ufunuo ni muhimu sana, lakini ufunuo unaathiriwa na imani. Ama kwa lugha nyingine, ama somo letu la leo, namna vile ambavyo imani ni muhimu si kwa maisha ya mwamini tu, bali hata kwa ule ufunuo unaoachiliwa kwa mwamini. Maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajafanya nini? Hayajaonekana. Na maandiko pia yanaeleza kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Maandiko yanaeleza mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sasa imani ni kuwa na uhakika Wa mambo yatarajiwayo ni kwa ubayana wa mambo ambayo bado hayajaonekana ama hayajatokea kwako mikononi kwa macho. Na ufunuo unaweza ukafunuliwa kitu leo cha kesho, ili ukione ulichofunuliwa leo kesho, unahitaji lifti iitwayo imani kuyaona ya kesho kwa uhakika pasipokuwa na wasiwasi, mashaka, hofu iwayo yoyote. Kwa hiyo chochote utakachofunuliwa leo, kutoka kwenye siku uliyofunuliwa mpaka siku kitakapotokea, ule muda ule wa kusubiria ule unahitaji kulindwa na kitu kinaitwa imani, ambayo tafsiri yake ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Umefunuliwa leo mpaka kuja kupokea ulichofunuliwa, unahitaji kulindwa na imani mahali hapa ili uje upokee, kwa sababu unaweza funuliwa leo, imani isipokuwepo unaharibu kabla haujafika ulipofunuliwa. Kwa hiyo imani inaposema ni kuwa na uhakika, umefunuliwa kwa uhakika kabisa. Na mara zote wanafundisha wanasema kipingamizi cha imani, mazingira ndio yanayopinga imani. Haleluya. Mazingira yale ambayo yenyewe ndio yanabeba huko hofu, wasiwasi na mashaka. Na ndio maana usipoona shaka, tayari hapo inadhihirisha imani. Una uhakika pasipokuwa na shaka la mambo yatarajiwayo. Unayaona kwa ubayana mambo ambayo bado hayajaonekana ama hayajatokea kwako, hujayaona. Utanielewa ni kwa namna gani kuna watu leo watapona, kwa sababu kuna mazingira walishawahi funuliwa halafu hawakufika kwenye ule ufunuo, kwa sababu kuna mahali walikosa imani, walikosa uhakika wa yale mambo yatakayokuja. Kwa hiyo nini kinachotokea baada ya hapo? Unaanza kunyanyua plan B kwenye kitu ambacho ulifunuliwa. Usiwe na wasiwasi, kuna mahali tutatoboza, utaona mwanga ninachokiongea. Watu wengi huwa tunasema tuna imani, lakini tukisema tupime vigezo vya imani, ni wachache sana wanaotembea kwa imani. Wengi huwa wanaamini kitu kilichopo. Imani ni kuamini kitu ambacho hakipo ila umekiona. Yaani mtu anaamini tu kwamba najua tu kuna mambo fulani yatakaa sawa, lakini anayaona kabisa kwamba hapa nitagonga pale, nitagonga pale, nitagonga pale, yatakaa sawa. Hiyo sio imani. Imani haitakiwi iwe supported na mazingira. Imani haina mahusiano na mazingira. Mazingira ndio huwa yanapiga imani, na mazingira ndio huwa yananyanyua plani B ili kupiga kitu kinaitwa imani. Haleluya. Unaweza ukajiona una imani, lakini unaangalia vilivyopo, vilivyokuzunguka. Je, vilivyokuzunguka vikikutia moyo, alafu unasema namwamini Mungu. Bado hujamwamini Mungu, kwa sababu mazingira ndio yaliyokutia moyo. Aha, utakaye nielewa leo mpaka mwisho wa hii safari, kuna mahali utatoboza. Pum, kuna ukuta utauvunja, afu tenda upande wa pili. Wewe twende taratibu. Haleluya. Tufungue katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza, nitaishia sehemu fulani huko. Maandiko yanasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata rithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye rithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akahesabiwa jambo hilo kuwa haki. Haleluya. Kuna kitu nataka uangalie hapo. Ama Ibrahim yeye amekuja kuwa wa imani alipoliamini neno la Bwana. Na ndio maana maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kabla ya hapo Ibrahim kama angekuwa anasema na imani ilikuwa bado haijatimia, kwa sababu yeye alikuwa anayaangalia mazingira, bado alikuwa hana kitu cha kuangalia. Kuna vitu alikuwa bado hajafunuliwa, alafu aanze kutembea na imani kupitia kwenye vile alivyofunuliwa. Kwa sababu Ibrahim anajua ya kwamba hatakosa mrithi. Anajua yoyote aliyezaliwa kwenye nyumba yangu ndiye atakayerithi. Hapa anasema hapa kuna Eliezeri Mdameski yupo hapa nyumbani, ndio atakayerithi, huyo ndio atakayerithi. Mazingira ndio yanavyosema, sio imani wala sio ufunuo. Mazingira ndio yanavyosema kwamba atakayerithi ni huyu Eliezeri Mdameski aliyopo hapa. Alafu Mungu anamwambia katika njozi, hapana, sikia, huyo hatarithi, bali yule atakayetoka kwenye viuno vyako ndio atakayerithi. Hapa anamtoa, anasema angalia nyota, angalia nyota. Ibrahim anaangalia, anasema, Mungu anambia hesabu, anahesabu, anasema hizi siwezi. Anasema sasa hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Anampeleka kwenye bahari, anamkanyaga mchanga. Sasa huu mchanga vipi? Unahesabika? Anambia hauhesabiki. Anasema ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Sasa angalia, huo ni nini? Ni ufunuo. Kuna vitu vimekuja kwake kama nini? Ufunuo, vimefunuliwa. Alafu ili kuweza kutembea na alichofunuliwa ni lazima apewe lifti ya imani kufikia kule. Na ndio maana maandiko anasema akamwamini Mungu, alipomwamini yakafanyika kuwa haki. Lakini yale ambayo amemwamini bado hayajatimia. Ni ukweli ameona nyota, ni ukweli ameona mchanga, ameambiwa, lakini bado haijatimia. Kutoka kwenye ulichokiamini, kutoka kwenye ulichofunuliwa mpaka kile ulichofunuliwa kuja kutokea, unahitaji imani. Nataka nikueleze ili ujue imani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Kwa sababu leo utafunuliwa kitu kwa neno. Napoongea hapa kuna watu wanafunuliwa vitu. Unaweza kuwa umelala kwenye njozi ukafunuliwa kitu. Unaweza kuwa unasoma maandiko ukafunuliwa kitu. Kutoka kwenye siku uliyofunuliwa mpaka kija kutokea, unahitaji kitu kinaitwa imani. Imani kikosekana, ulichofunuliwa hakiwezi tokea. Kwa watu wengi huwa wanadhani kila ulichofunuliwa ni lazima kitokee. Kila ulichofunuliwa ili kitokee ni lazima kilindwe na imani. Kikikosa ulinzi wa imani, ulifunuliwa na Mungu lakini unalikoroga tu mwenyewe, kwa sababu hakikupata divine protection, ulinzi wa kimungu, ambao ulinzi wa kimungu ni imani. Kumwamini Mungu pasipokuwa na kuinua mazingira wala pasipo kunyanyua plani B sio kitu rahisi. Unajua imani kuisikiliza ni rahisi, eh? Na kusema ni mimi leo, haleluya, au kuihubiri rahisi. Hata nikikuleta hapa tahubiri tu kama ninavyohubiri. Lakini maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa. Unapo kwenye action sasa. Na ndio maana nakwambia sio rahisi, kwa sababu hata Ibrahim mwenyewe haikuwa rahisi. Ibrahim mwenyewe haikuwa rahisi. Kwenye kipindi kile cha kusubiria kwa saburi ambacho kinasaidiwa na imani haikuwa rahisi. Na ndio maana unapoingia sura ya 16 unakutana na changamoto ya imani. Unakutana na kitu, yani pale ndipo ilipozaliwa plan B. Kama ulichosikiaga mtaani plan B, Ukiulizwa ilizaliwa wapi, sema ilizaliwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Ndipo plan B ilipozaliwa. We plan B umeionea hapa juzi, ilizaliwa hapa kwenye sura ya 16 Mwanzo, mahali ambapo imani ikipotea plan B inanyanyuka. Lishike hilo vizuri, sijui kalisahau. Imani ikipotea plan B inafanya nini? Imani inataka usinyanyue plan B, kwa sababu imani ni uhakika. Hivi nikuulize kitu, umekuja na gari lako hapo chini, umelipaki vizuri vizuri, lina mafuta, ni zima, halina shida yote. Hivi ukiona ibada inakaribia kuisha, unaweza kuanza kutafuta Uber. Ngoja nitafute Uber bwana. Ili gari nikawasha hapo kakuta labda haliwaki, au unaweza ukashuka hapa labda ameliiba, au umeshuka hapa labda limeisha upepo, wacha nitafute Uber ikae hapo hapo karibu na gari. Unaweza ukafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu una nini? Una uhakika wa mambo yatarajiwayo kwamba ibada ikiisha hapa nikitoka naingia kwenye nini? Kwenye gari. Huna haja ya kutafuta plan B. Kwa imani huwa haina plan B. Imani ikiondoka, plan B inazaliwa. Na ndipo hapo tunapotezaga muujiza wetu wapi? Tunapoteza muujiza wetu kwenye imani, kipengele cha plan B. Ndio muujiza wetu tunapopotea. Na plan B, ngoja nikwambie ilipozaliwa. Tunasoma sura ya 16 kitabu cha Mwanzo, tanza mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Hapo ndipo ilipozaliwa plan B. Umeiona ilipozaliwa plan B? Umuingilie mjakazi wangu huyu, kupitia yeye tunaweza tukafanya nini? Lile la Mungu linaweza likatimia kupitia yeye. Sasa anasema hivi, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Kwa hili kosa hili usiseme ni la Sara peke yake. Abraham mwenyewe aliingizwa chaka. Abraham aliingizwa chaka tena zito kwa kuandamana na mazingira. Kumbe hakulazimishwa. Ni kwamba Ibrahim licha kwamba alimwamini Mungu na kuhesabiwa haki, katikati ya kusubiria kulikuwa kuna changamoto za imani na mazingira. Na ndio maana Ibrahim anamwamini Mungu, anahesabiwa haki, lakini katikati sasa ya kumsubiria mtoto wanaanza kuwaza, hivi mbona mtoto atakuja lini? Wamesubiria, wanaona kusema labda Mungu anataka tu, ngoja tuanze kufikiria. Ngoja tuanze kufanya nini? Kufikiria. My friend, imani haina kufikiria. Imani ina uhakika. Inazaliwa kwenye uhakika na inaishia kwenye uhakika. Haipitagi kwenye kitu kinaitwa mawazo. Kuna mtu ananielewa? Imani inazaliwa kwenye nini? Kwenye uhakika inayotokana na kulisikia neno la Kristo. Unapata uhakika. Ukipata uhakika, inazaliwa kwenye uhakika, inaishia kwenye uhakika, haipiti kwenye mawazo. Wala mawazo hayawezi yakaisaidia imani. Oh, sijui kama naongea lugha nyepesi. Naeleweka vizuri. Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nataka kujua mume wangu ni yupi. Au akaniletea picha lukuki pale, huyu na huyu wote amewapiga, amesnap huko, nimeletewa picha kama grrr, amechagua mume wangu ni yupi hapo. Nikasema, ha! Nichagulie mume wangu ni yupi? Anamuuliza, kwani wewe Mungu alisema na wewe nini? Tuanzie mbali. Maana ni kama vile umenivamia. Unataka nitumie mafuta vibaya. Haleluya. Chochote kikitumia vibaya kinakuwa sumu, hata kama ni kizuri. Haleluya.
Chakula ni kizuri, lakini tonge la ugali inabidi liingie wapi? Ukisema acha niliingize puani liingie, utaishia hospitali. Haleluya. Kwa huyu sasa anataka nitumie anointing vibaya. Ameniletea lazima chagua. Mwingine amekaa hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine pause, mwingine anakunywa kichwa. Chagua sasa yupi hapo baba? Nionyeshe au nikupe muda wa kufunga, ananipa mimi. Nikupe muda wa kufunga. Hiyo uletee wenyewe. Yaani hataki kuhangaika. Yeye anataka kuniambia huyu hapa huyu. Huyu hapa nenda naye nipige. Tani nikamuuliza sasa, kwani hao wote uko nao kwenye mahusiano? Ndio hakujibu tena. Kuna mahali watu tuna mazungumzo fulani hivi, ukiingia hivi, ukikosea mchungaji ukamuingilia hivi mtu kwenye mazungumzo, hakujibu tena. Mmoja wapo ni hilo. Sasa nikamuuliza. Nikasema unajua, nikamwambia baadhi ya mambo pale. Nikamwambia, nikampa maelekezo. Nilipompa maelekezo akaniambia, baba, nimekuelewa. Nimekuelewa. Nikamwambia kweli umenielewa? Ndio. Nikamwambia sasa sikiliza, ninachokiona ni hiki. Hawa wanaume wote ulionipa achana nao hao. Mimi sina jibu la hao. Ninayo maelekezo ya kiufunuo juu ya maisha yako mpaka kuelekea ndoa. Akafurahi. Nikamwambia sasa tuanze. Nikampa maelekezo, nikamwambia cha kwanza na kuongoza sala ya toba kama ulishawahi fanya uharibifu wowote na hawa, tuanze upya. Akasema sawa. Nikamwambia cha pili inabidi delete wote hao, kuanzia kwenye simu, kwenye akili yako hadi kwenye nini? Kwenye simu yako. Huwa hazijibiwi haraka message kama hizo. Inabidi uwe mvumilivu mchungaji kuzisubiria baada ya masaa 5. Na huwa hazinaga maneno mengi, asemaga tu sawa. Ukishaona amesema sawa ujue kuna asilimia amekuachia wewe mwenyewe mchungaji udili nazo, yeye kachukua tu na anakutia moyo. Sasa ukiachana yote, nimejaribu kumtengeneza huyu na kumweka sawa na kumwambia unajua unatakiwa hivi, unamtaka mtu wa namna gani? Unamtaka ukitaka mtu wa namna hii inabidi wewe sasa ufanye hivi. Nikaanza kumpa maelekezo, fanya 1 2 3. Nikampa maelekezo mazuri kiasi kwamba hata ningekuwa na muda ningekuambia na wewe ungeyafurahia sana. Baada ya kumpa yale maelekezo nikamwambia sasa ninaona kuna vitu. Akawa kama hanielewi. Ikabidi niingie rohoni nimwambie vitu vyake vingine kwanza ili akae sawa. Baba umejuaje? Nikamwambia tulia sasa ili ujue hata haya nayaona ili twende sawa. Tukaenda sawa vizuri, nikampa maelekezo akiwa mnyenyekevu kwa sababu ameshatingishwa. Baada ya kuwa mnyenyekevu nikampa maelekezo nikasema usiniletee picha za wanaume nikuchagulie ni yupi. Atakaye kuja kutokana na haya maelekezo anakuwa 1 2 3, na kwa maelekezo 1 2 3. Akasema sawa. Nikamwambia sio wote ambao Mungu anawaonyeshaga clear kama alivyokuonyesha wewe. Akaambia haleluya, haleluya, haleluya. Sasa changamoto inakuja ni ufunuo huo umefunuliwa kwa nani? Kwake. Sasa toka siku amefunuliwa, unajua si wachungaji watu tunajua mtu aliye rohoni aliyeanguka huwa tunajua tu, sio kwa roho tu, hata kwa mazingira. Ukiona mawasiliano yanaanza kupungua ujue tayari hapo kuna invader, kuna mtu ameshaanza kufanya nini? Kuingilia hapo. Nikamwambia unaendeleaje? Nikampa maelekezo, unaendeleaje? Baadaye akawa delay nyingi za kujibu zile message. Baadaye anakuja kuniambia baba, saizi si network itakuwa inafanya nini, nitaanza kutafuta baada ya muda fulani. Kama kwa maelekezo tuliyopeana, na maelekezo haya yanahitaji muda, yanahitaji kujitoa, yanahitaji mpaka kulinda hii kitu. Unajua kwamba usipolisikia neno, imani ikifa unapoteza haya maono. Hakunielewa. Baadaye anakuja ananiambia unajua baba, ukishaanza kuona tu unajua, ujue tayari ushampoteza, karudi na majanga. Unajua baba, nilikaa nikaona kama vile muda unaenda, ndio kwanza naelekea miaka 32.
Miaka 32 yametoka wapi kwenye maono tuliyoyaona? Miaka 32 imetokea wapi? Unajua toka kipindi kile miaka ngapi saizi 30, saizi inaelekea 33 baba. Kwa hiyo hapo tumesha, usidhani ni cha jana, tushapishana karibia miaka 3 hapo ndio tunaonana hapo tena. Shida ilikuwa wapi? Akasema shida niliona umri unafanya nini? Unaenda. Kwa huyu mtu kasahau alichoambiwa, alichoonyeshwa, kaangalia mazingira, kaanza plani za kuangalia nini? Mazingira. Kwamba kutoka kwenye siku uliyofunuliwa mpaka kuja kupokea, kuna kitu hapa kinahitaji kukulinda. Kinachokulinda hapa ni imani. Sasa yeye akaanza kuiangalia mazingira. Alipoangalia mazingira akaona, kwanza niliona si dada mdogo wangu kashaolewa na mwingine nikamuoza tena, nikawa mimi mkubwa ndio nimebakia. Anaangalia nini hapo tena? Baada muda akaja akaniambia kwamba miaka ikawa imeenda, nikaona sasa miaka imeenda, ni mazingira hayo anayangalia. Baadaye baba sio nani mama akaniambia kwamba wewe unakaa tu humu ndani, mbona hauolewi? Kwa akaanza kusikiliza sauti ya nani? Za nje, ambazo usimshangae sana. Mbabe mwenyewe Ibrahim aliingia kingi kwa mke wake. Ameambiwa bwana vipi? Akasema sawa. Na wakati yeye ndo aliyeonyeshwa yale maono, hakuonyeshwa na Sara. Yeye ndo aliyeonyeshwa. Kimsingi yeye ndo ilibidi afanye nini? Asimamie. Yote hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba mazingira sio rahisi hivyo, yanahitaji mtu aliyekomaa na kupigana kweli kweli, kwa sababu mazingira yana nguvu ya kukupa, kukupa, kukupa. Na ndio maana mtu analindwa na kitu kinaitwa nini? Imani. Imani ambayo chanzo chake ni nini? Kusikia. Kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa kipindi kile ambacho unasubiria, ni lazima ukae kwenye kusikia sana neno la Kristo ili imani isipungue ndani yako. Sasa anakuja kuniambia, huyu binti anakuja kuniambia, unajua baba, kwa hiyo nikamwambia kwa sasa okay, nimeelewa yote hayo na mimi ninataka kukurudisha kwenye mstari. Ambia baba, hata hivyo ukinirudisha kwenye mstari ujue tayari na watoto wawili. Una watoto wawili. Mme yuko wapi? Huyu wa kwanza nina uhakika, lakini huyu wa pili sina uhakika. Sasa ndugu yangu, tuache hiyo topic, tuanze upya. Tuanze sala tena ya toba, tuanze upya. Sasa alivyoniambia huyu mwingine hana uhakika, ikabidi nimtanie niseme au ndio ile orodha ulionitumia. Lakini amepewa maelekezo yenye ufunuo kabisa. Kutoka kwenye ufunuo mpaka kwenye ukamilifu lazima ulindwe na imani. Unaweza ukaambiwa kwamba ifikapo mwakani muda kama huu tayari utakuwa kwenye ndoa yako. Ukisemaga hivyo kwenye semina za mabinti, wewe sikiliza hiyo. I receive, I receive, I receive, I receive. Hallelujah baba. Napokea, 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 napokea. Utazani amepokea kweli. Sasa kama ulimwambia mwezi wa 12, ikifika wa 9 tu anaanza kusema, yale baba aliyosema, unajua baba amefikia mwezi wa 9. Kinachotokea ni nini? Badala ya yeye sasa kuwa mtulivu, yeye sasa ndo anaenda kutembea sasa. Nilimwambia kwamba watu watakufuata. Yeye ameona mwezi wa 9 matumaini yamepotea, ameona sasa hapa bora nitafute plan B. Baba aliniambia niwasubirie watakuja, wamegoma, sasa natoka mwenyewe kuwatafuta. Kwa atapita. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mvuvi anavyoenda kutega. Yote hiyo ni plan B. Plan B is very powerful kwenye destruction ya maisha ya wokovu. Imani haihitaji plan B. Watu wengi ukimwambia kwamba mnamo majira kama haya nimeona unaenda kuolewa, nimeona, badala ya kulinda anaanza kuangalia mazingira. Hivi ni ukweli? Kuna dalili?
Yaani atakayepona ni yule ambaye mwezi ujao tayari mume amekuja, ndio huyo atapona. Wa mbele kule akianza kuona muda umeisha, anaanza kufikiria namna nyingine. Kama Sara anapiga mahesabu, anaangalia mazingira. Maandiko anasema Sara akiwa mtu mzima sana, akiwa bibi sana. Na ndio maana ukiendelea kusoma hapo unaona malaika wanaanza kuongea na yule aliyemzaa Ishmaeli, Hajiri, anaanza kusema yule bibi yako, kwa sababu yule bibi alivyoona tayari Hajiri mjamzito, hasira zikavuka. Sasa unaona tayari ashakuwa mjamzito. Jamani, wewe si ndio uliosema twende Sara nani Ibrahimu apate mtoto kwake? Kwa kukawa kumetokea shida pale. Ukisoma ile sura ya 16 unaona malaika wanaongea na Hajiri wakimtambulisha Sara kama bibi. Kwa tunavyoongea stori za kuahidiwa mtoto, usidhani aliahidiwa mtoto akiwa kabinti kama wewe. Alikuwa bibi. Hata yule bibi yako bado ni binti kwa Sara. Kwa sababu maandiko anasema katika maumbile yake tayari siku zilikuwa zimekoma. Ni bibi kabisa. Alafu anaambiwa sasa, sikia, kutoka kwako utapata mtoto na uzao. It's not easy. Hallelujah. Ndio maana akasema labda Mungu alikuwa haelewi vizuri, labda haka kabinti haka. Nikwambie kitu kimoja. Ni mara ngapi Mungu ameshawahi sema na maisha yako? Ni mara ngapi ulishawahi funuliwa hata we mwenyewe? Ni mara ngapi ulishawahi sikia kwenye maandiko namna hii? Mara ngapi umehubiriwa? Ni mara ngapi uliona na ukaona kabisa hakika Mungu anasema na mimi? Lakini siku ulipoona vinakawia, uliponyanyua plan B, ndio siku uliyopoteza muujiza wako. Ni mapema sana kurekebisha. Endapo utalichukua hili uanze nalo kwa maisha mapya. Ni mapema sana. Kuna watu wanapingana na maono, kinachopinga ni imani. Naambia mtu, naona unaenda kuwa tajiri ndani ya muda mfupi. Mtu anasema amina. Ukishaona kuna delay ya amina toka umeongea, unajua hapo katikati hapo mtu alishapiga mahesabu, anakolala, anakoba, ana ndugu na anasema amina baba. Yaani hiyo amina ni ya kwako wewe na aliyesema. Mimi kwangu nimejitoa. Kwa nini umejitoa? Baba yangu mimi bado yuko kijijini. Nyumba yenyewe nakaa kwa mjomba. Chumba chenyewe nalala na watoto. Unaniambia niwe tajiri? Unaanzia wapi? Mwenye darasa 7 hapa. Mjini penyewe, yani kutoka hapa hadi hapa bila boda boda, huku kwingine sipajui. Tajiri nitaupatia wapi? Anaangalia mazingira, anapishana na muujiza. Mazingira. Na hiyo ndio tunapishana hivyo. Ni mmoja tu alinifurahisha mwaka jana. Akaja akaniambia, baba, na madeni kichwa kimenipasuka. Ilikuwa kama saa 4 hivi. Ambaye nimesikiliza hii ibada ya Anza Siku na Bwana. Nina madeni mpaka kichwa naona kama, yani hapa leo hadi kazini sijaenda. Nimeona hata nikienda nisije nikafukuzwa kazi kwa sababu nitaenda kuvuruga huko kwa ajili ya madeni ya nyumbani. Nikamwambia okay, sasa sikia, nataka niombe na wewe. Akaniambia niko tayari baba. Nikamwambia wewe unatoa fungu la 10. Akasema nilianzaga kutoa. Ukiona sauti inapungua ujue hapo. Anasema nilikuwaga natoa zamani lakini siku hizi. Nikamwambia usiwe na wasiwasi wala huna haja ya kupunguza sauti. Ongeza sauti, leo unataka uanze upya. Akaniambia baba, nitaanzeje upya hapa hata 100 sina, naanzeje upya? Nikamwambia mimi nahitaji utayari wako wewe na Mungu, kwa sababu siwezi nikatamka neno wakati umefarakana na Mungu. Imradi umeamua kuanza upya kutoa fungu la 10, ni wewe na Mungu sasa mmepatana. Nataka mimi nitamke neno sasa, halafu liende kutokea. Nikamwambia sio kesho, ni leo. Yule ni mtu mmoja ambaye huwa namweka kwenye historia. Alipokea niliyoyaongea bila kuwa na hofu. Akasema amina baba. Nikamwambia leo namaliza madeni. Akasema amina. Madeni yenyewe ni mamilioni. Amina. Nikamwambia sasa sikia, nataka niombe na wewe. Nikaomba naye kwa simu. Nilivyoomba naye kwa simu, saa 6, ni masaa mawili toka ninaomba. Saa 6 anapiga simu analia.
Baba, nishalipa madeni yote baba. Na fungu la 10 leo nimelituma saizi. Baba amebakia. Nikaambia jioni bado haijafika. Nikaambia jioni bado haijafika. Akasema amina. Mpaka saa 9 yule binti anapiga analia, anasema baba, nimemaliza madeni yote ndani ya masaa 6, kabla ya masaa 6 kuisha. Wengine wapigi makofi sasa, inawezekanaje? Walioelewa ndio wale waliofanya wana uhakika na kilichoongelewa, ambao hawajapiga za hapo kweli. Hizo hela kwa nazo ndani hizo. Unaweza ukanielewa kwa nini nguvu. Anasema chochote utakachokiamini kinafanyika kuwa haki kwako. Jinsi vile imani na nguvu. Imani inaleta chochote, inakuvusha popote, inasababisha chochote. Imani inazaa chochote. Kuna mtu mwingine hajanielewa. Naweza nikanyosha mkono hapa, kile nitakachokiamini ndicho kinachoenda kutokea kwako. Nikinyosha nikisema leo ni mwisho wa matatizo yako, sio kwamba nimesikia kutoka kwa Bwana, nimeamini. Maandiko yanasema nitakachokiamini kinafanyika haki kwako. Imani ni kitu kikubwa sana, na ndio maana adui hawezi kukuingilia kabla hajapiga imani. Akipiga imani ndio anafungua, ndio umefungua mlango. Ukishikilia imani. Wangapi walikuwepo kwenye prayer line ya Jumapili? Ulikuwepo? Yule mapepo yale Lucifer akashuka akasema anafanyaje? Mapepo yameenda akasema sasa ameshuka Lucifer mwenyewe. Sasa nimeshuka mimi Lucifer. Hapo akasema cha kwanza, wewe na mke wako na watoto wako leo hamuamki. Amlali. Halafu nini kilitokea? Baada hapo akasemaje? Lucifer anaomba aachiwe kidogo. Hapo akasema mbona unatuaibisha? Ni nini kinachotokea? Lucifer anashuka kutaka yani ukishasikia wewe na mke wako na watoto hamlali, ndani huko sasa ndio kunapimwa. Kwa sababu ile nguvu ipo kwenye imani. Ukisharudi nyumbani ukasema Mungu wangu, kwa leo tunalala wapi? Tayari. Imani ikiondoka, moto wa Roho Mtakatifu na katika. Moto wa Roho Mtakatifu kikatika, Lucifer ndo anasema leo sasa nakupiga na roba na kugonga na kichwa, unaangukia kule, kwa sababu kuna mahali ulipungua. Na ndio maana kila siku mwambie Roho Bwana, niongeze, nisipungue, niongeze. Umba imani ndani yangu, niwezeshe, mimi ni dhaifu, nataka msaada kwako, nisishuke, imani yangu izidi kuongezeka, nijenge zaidi, niimarishe, nisije nikaibika. Aibu yangu nitakapoishusha imani, lakini Bwana ukiniongeza, kwa sababu ushindi wetu uko kwenye. Anasema hivi, hofu, wasiwasi na mashaka ndio vinavyoleta kipingamizi cha imani, si ndivyo? Wangapi wanashuhudiwa ama walishawahi tokea kuona mapaka yanalia, ama usiku nashangaa jiwe limeshuka ding kwenye bati, halafu unaanza kutetemeka hivi, hata shangaa na bundi kama limeingiza pale kwenye kitundu, kwenye dirisha lako, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Pale utakachokiomba hakina muunganiko na Mungu. Na kuna wengine wanaonaga lisiwe shida, anasema samahani shetani, samahani shetani. Kwani shetani kuna shida gani mimi na wewe? Kinachofanya vile, angalia maombi yako. Ukishaogopa, imani ikiondoka, ukiangalia mazingira, hata ukiomba hauwezi fanya chochote. Ndio maana maombi yanakuwa ya kupanic tu. Na shindwa, ni mapepo kwa jina la Yesu, nikianguka tena ndio unasema Mungu wangu, shindwa, unaenda kujibana kwenye ukuta, shindwa. Sasa hapo hamna imani, kwa sababu tayari kuna hofu, wasiwasi, mashaka. Na ndio maana ukisoma pale Mungu anaanza kumwambia Ibrahim, Asiogope, kwa sababu akiogopa anapingana na imani. Mtanielewa mahali hapo? Kwa adui kabla hajaondoka, hajaja kwako, lazima apige imani kwanza. Akipiga imani ndio anaingia, anafanya anachojisikia, anaondoka. Nataka unielewe jinsi imani ilivyokuwa na nguvu. Kuna watu wameshindwa kwenda mahali fulani kwa sababu ya imani tu. Kuna watu wameshindwa kuondoka na neno la kinabii kwa sababu ya imani. Kuna watu wameshindwa kutembea kwenye anachokiona mtumishi kwa sababu ya imani. Kuna vitu anaambiwa alafu mtu anasema mchungaji anamwambia jirani yangu huyu anamwambia jirani yangu. Anaona kama ili mimi halinifiti hili, huyo linamfiti huyo. Kwa sababu gani? Anaangalia mazingira. Kabla ya mwezi wa 12 unaenda kumiliki gari lako kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na ninatamka kama ulikuwa na kiwanja chako hujaanza kujenga, unaenda kujenga. Kama ulikuwa hauna kiwanja unaenda kununua. Kama nyumba iliishia katikati unaenda kuimaliza. Kama ulikuwa haujahamia unaenda kuhamia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea na iwe ya kwako kuanzia dakika hii. Mnamo majira kama haya mwakani uko kwenye nyumba yako. Mnamo majira kama haya mwakani hautatembea kwa daladala tena. Ninakutenga na daladala, ninakutenga na Uber, ninakutenga na bodaboda kwa jina la Yesu. Pokea na iwe yako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye haujaolewa unaenda kuolewa kwa jina la Yesu. Aliye sahihi atakuja, asiye sahihi atakaa mbali na wewe kwa jina la Yesu. Usiye na mtoto unaenda kuzaa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na akaunti zako kujaa kwa jina la Yesu. Ninaongea na M-Pesa na Tigo Pesa na Airtel Money. Ninaongea na benki akaunti zikajae kwa jina la Yesu. Na zikiingia hazitatoka kwa jina la Yesu. Fedha zako zitaweka matuo kwa jina la Yesu. Pokea iwe ya kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Unaweza kuketi. Unaweza ukanielewa ni wangapi wamepokea vyote nilivyoviongea. Chochote kinachotoka kwenye kinywa cha nabii wa Bwana kimebeba uhakika. Kama atatokea mtu ambaye kutoka leo nilipoongea hata thubutu na kuruhusu mazingira yaongee kinyume na nilichoongea, ukamilisho wake badala ya mwaka utakuwa miezi 6. Yamkini ningeliongea hili kabla sijafundisha, yamkini wangekuwa wawili tu ambao wangepokea, ama mmoja ama asiwepo. Lakini kwa sababu kuna mtu mmoja tayari anaelewa ninachokiongea, ninaona watu wote mmepokea kwa uhakika pasipokuwa na maswali ya kwamba itakuwaje, pasipo kuangalia mazingira. Imani, sayansi huwa haiapply. Yesu akamwambia Petro, njoo. Lakini Petro, Yesu alimuona Yesu, Petro alimuona Yesu anatembea juu ya maji. Haleluya. Anatembea juu ya maji. Akasema ninaona unatembea juu ya maji. Akasema na wewe njoo. Akasema naweza nikaja? Akasema njoo. Kipindi hatua tatu za mwanzo alikuwa anaona kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo pasipo kuangalia nini? Mazingira. Kwa akatembea hatua ya kwanza, ya pili na yeye juu ya maji, ya tatu akasema hivi natembea juu ya nini hapa?
Natembea juu ya nini hapa? Ya maji. He! Juu ya maji. Mi pulizo, mi baluni. Imekwaje? Kwani mi dumu nililofungwa na kizibo kabisa? Maandiko anasema alipoyafikiria hayo akaanza kufanya nini? Usiulize itakujaje nyumba, usiulize gari litakujaje, kwa sababu ninachoongea hakina mahusiano na kipato chako. Ninachoongea hakina mahusiano na biashara yako. Ninachoongea hakina mahusiano na familia yako. Historia ya familia yako haina mahusiano na ninachokiongea. Ninachokiongea ni fresh from the throne of God. Imetoka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi. Haihitaji msaada wa kitu chochote, kwa sababu inajitegemea, ina channel yake. Ni pale tu mtu anapokosea kulichukua neno la kinabii linaloachiliwa, halafu analichukua anaenda kulipachika kwenye chaneli za maisha yake. Hivi mchungaji alisema nitapata gari, hivi labda biashara hii saizi inaanza kufungua saa 12. Haina mahusiano hayo. Nielewe vizuri, hekima ya Mungu kwa wanadamu inaonekanaga kama ni ujinga hivi. Hata hekima ya wanadamu kwa Mungu ni upumbavu. Kwa sababu gani? Huwa haviingiliani. Mwenye hekima ya kibinadamu ukimpa haya anaanza kuuliza, unajua mchungaji hujaelewa tu. Kwa mfano nikianza kuweka 10,000 10,000 leo, tumebakiza siku 100 na ngapi? Ni hekima ya kibinadamu hiyo. Ni hekima ya kibinadamu. Lakini mwenye hekima ya kimungu nikiongea pap, moja kwa moja anapelekwa jinsi Mungu alivyoshusha mana kwa wana wa Israeli jangwani. Pap, jinsi Mungu alivyoshusha kware pale jangwani ambako kulikuwa hakuna kware. Pap, jinsi Yesu alivyolisha watu 5,000 na zaidi kwa vile vijisamaki vichache na vimikate vichache. Ninaongelea ongezeko ambalo si la akili ya kibinadamu. Imani ni kuto kuangalia mazingira, kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwa. Mke wangu sijui kama zamani alikuwa anapata shida, sijajua, sijawahi kumuuliza. Sijui. Lakini anaelewa hamnaga kitu kinachoshindikana. Yeye anaelewa hamnaga kitu tunachosema hiki hatuwezi. Nikisema leo ni hivi ni hivi. Akisema leo ni vipi nasema itakuwa. Na anasema hivi nasema itakuwa. Hakunaga siku tulisema sasa hebu tuangalie tutafanyeje. Unajua hakuna. Kwa sababu gani? Kinachotamkwa iwe ni kwangu iwe ni kwake, tunakipeleka kwenye uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya vitu ambavyo bado havijaonekana. Kwa hiyo ni lazima vitokee by fire, by force, by power. Usijijengee wigo. Bomoa wigo, be free. Don't create your own boundaries ambazo hazina manufaa kwako. Ninakwambia mwaka huu unaenda kupandishwa cheo, unaanza kusema nitapandishwaje pale? Mbona sasa mkurugenzi yule ndio yuko pale, afu sasa mbona wote wamejaa, nitapandishwa wapi? Kwani afu unaongea nini? Sema amina, napokea, ninaenda level nyingine. Oh! Usipambane na revelation, usipambane na ufunuo, usipinge yaliyoonekana kwenye roho ukaanza kuyapinga kwa imani kupitia mazingira unayoyapitia. Sasa hizi nasema kila moja mnamo majira kama haya mwakani atakuwa na gari. Watu wasema amen la kwangu. Kabla hapo ningesema amina mchungaji. Uelewagi tu wewe. Hujui nilikotokea mchungaji, hujui. Mchungaji anajua nimetokea Oysterbay. Ndio maana ameongea hivyo. Siongei kwa mazingira unayoyapitia. Ninaongea kwenye neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa lazima mtu mmoja akubali kutembea Kwenye imani na si kwenye mazingira. Tolee mfano hapa. Simama bwana. Mnaona huyo ndiye anayekuja na mimi hapa. Mnamwona huyu? Mke wake amekuja ofisini anambia, baba, mimi mume wangu natamani aokoke. Ambaye ndio huyu. Natamani aokoke baba. Nikamwambia sasa sikia. Huyu anahitaji tu aje nimuongoze sala toba. Kwa mwambie kesho aje. Yuko hey. Hey. Baba wewe humjui wewe. Wewe ufanye nini? Humjui baba. Kabla hujamuita uliza mtaani kwanza. Kabla hujaita uliza nani? Mtaani, uliza kwanza mtaani baba, wewe humjui. Hey, baba. Anacheka yuko ofisini kwangu. Nimuite tu hivi nimwambie aje. Hivi hivi tu nimwambie aje. Akacheka sana. Namwangalia hivi. Yeye yuko mezani, mimi namwangalia hapa sasa. Mimi na nifanyeje? Umekuja kwamba mtu aokoke, unaambiwa kamuite, unaanza kusema sasa unataka nimteke au? Nimewambia ukamuite utaki. Nikamwambia wewe sikia, nikamwambia shida iko wapi? Wewe kamwambie mchungaji anakuita. Nikamwambia hii sio kauli ya kibinadamu kama mnayoitanaga huko. Nani? Unaitika. Naambia hii ni kauli ya kinabii. Kamwambia hivi anakuita. Baada ya kuona akasema sawa baba. Na hapo amesema sawa baada ya kuona limembadilikia. Sijui uko mbele kwanza. Je, nikamwambia si aka ni meza bure. Lakini yote katika yote, kutengeneza story ndefu hiyo fupi. Leo si ndio anayekaa pembeni yangu eh? Ndio yeye aliyeambiwa nimuita yule. Wewe baba hujui tu. Hey, baba umjui mume wangu wewe. Ndio huyu hapa sasa, mume wake ndio leo ndio ananisaidia mimi hapa. Mungu akubariki. Imani lazima usiangalie nini? Mazingira. Kwa hata wewe ukija kunipa stori za mume wako, nikikwambia kamwite, hata kama ni mvuta bangi, hata kama ni mbakaji, ni mtekaji, wewe unaenda kafikishe ujumbe. Kwani Waswahili wanasema mjumbe hauawi? Sasa wewe unachanganyikiwa nini? Na sio huyu tu, wengi tu pale. Wengi. Yaani ungekuwepo hapa leo ama ungekuwa kule, ningewainua wengine kama wanne hivi. Wake zao wanakuja wanasema, hey, baba wewe. Mme wangu aje tu hivi. Yaani umuite kirahisi rahisi aje. Nikamwambia huyu sio mwanaume mwenzie. Huyu ni nabii. Unaitwa kwa sauti ya kimungu. Na kuna mwingine hapa hapa leo hajafika. Hapa hapa. Na hivyo hivyo nikaambia, kamwambia, akaja kaeleza mambo ya mume wake, ni mume wangu mimi, yani sijui, yani baba, ni baba. Nikamwambia sasa ili kufanya mambo yawe rahisi, kamwambie mume wako kesho aje. Akasema baba. Akaanza kunieleza sifa zake sasa alivyo. Akanieleza we. Nikamwambia sasa sikiliza, nimemwambia hivi, tutakapokuja tena hapa wiki ijayo, wewe leo ukifika nenda kamwambie kwamba nilienda leo kanisani. Baba ajue nilienda kanisani, baba si nitauawa mimi leo. Nikamwambia wewe, angalia tunabishana, mimi natoa kauli ya kimungu, yeye analeta mazingira. Yaani ile kauli anaichukua anaenda kuitumbukiza kwenye mazingira. Anambia baba, nikamwambia sasa sikiliza, wewe nenda ti ninachokuambia, nenda akamwambia kwamba leo ulienda kanisani, namba 1. Namba 2 mwambie nilionana na mchungaji. Namba 3 mwambie mchungaji amesema Jumatano ijayo uende. Alafu baada ya hapo kama mtaona hofu sana, kaa mlangoni, alafu yeye unamwongelea kutoka kule, huku mlango umefungua. Kama hutaliamini hili, lakini hakikisha limemfikia. Akasema sawa baba. Sasa kilichotokea ni kwamba yule bwana alivyosikia akasema niko tayari kwenda kwa mchungaji. Ndio anamuuliza sasa yule, lini twenda? Akasema alisema Jumatano. Jumatano nina safari, lakini na cancel safari na kazini sitaenda. Yule dada ananiandikia message kwa baba, hapa nalia, tunaambia nini? Umepigwa tayari? Akasema ameniambia kwamba nakuja na kazini hataenda Jumatano, lazima aje. Kutengeneza story ndefu iwe fupi. Alikuja.
Alafu Mungu akaanza kusema na maisha ya yule baba. Yule baba amekaa hivi akasema, mchungaji, ninajua kabisa hunijui na huku ulikoenda si nilikuwa peke yangu. Nikamwambia sasa ulikuwa peke yako, Roho wa Bwana alikuwa pamoja na wewe. Ndio anayeniambia ili kukuthibitishia kwamba ninayeongea siongei ya kwangu bali yaliyotoka katika kinywa cha Bwana. Nikaanza kuongea naye, kwa taarifa yako saa hizi ndio kila mahali popote kama nasafiri za baba siwezi kusafiri mpaka uniambie. Naomba niombee kwanza ndio nisafiri. Mke wake karudi ananiambiaje? Baba, yani kuna amani ya ajabu siku hizi baba. Kwanza mkwala wa kwanza nimeletewa chocolate. Nikamwambia hayo. Sasa mkwala wa kwanza nimeletewa nini? Chocolate. Nasema nimeshangaa, yani ni kitu cha ajabu sana. Maana unajua kuna mazingira ukiletewa chocolate unaenda kuitupa. Sasa huyu kashaniwekea sumu huyu. Nitangulia awe mwingine. Lakini nini hiyo inatokea? Najaribu kukuelezea kwa mifano usije kuona kama ni vitu vinatokea mbinguni. Vinatokea hapa hapa baina yetu, hapa hapa. Mungu anasema na sisi hapa hapa, anatuhudumia sisi wenyewe. Ni mtu mmoja tu akatae mazingira. Basi. Ukitaka twende sawa, kataa mazingira. Nikikwambia mnamo majira kama haya kesho, sema yes, kesho itakuwa. Nakumbuka yule bwana aliyetumwa kwa Elisha. Afika akaambia yule mfalme, akaambia mwambie Elisha hii hali ya chakula imekuwa shida. Tumehusuriwa na Samaria. Anasema haiwezekani, lazima kieleweke. Yeye kama nabii aseme tunaishia vipi hii njaa. Yule bwana akafika pale akasema nimetumwa na mfalme nije niseme kwa habari ya njaa iliyopo, tuambie inaishaje. Elisha akamwambia, kamwambie mfalme ya kwamba mnamo majira kama haya kesho chakula kitapatikana Samaria. Yule jamaa akajinunulia kesi ya bure pale pale. Akafika akasema, je, hata Mungu akiamua ashuke mwenyewe nting litatokea hilo na kuwezekana? Ndio alivyouliza. Anasema hata Mungu mwenyewe, tukisema Mungu mwenyewe usiongee wewe Elisha, Mungu mwenyewe aingilie kati hii issue. Je, itatokea hivyo kirahisi kwamba kesho tu chakula kiwe kimepatikana? Elisha akamwambia sasa sikilize, wewe utakiona lakini hautakila. Wewe utakiona lakini hautakila kwa sababu hujaamini kinachotoka kwenye kinywa cha nabii. Ulichofanya, umechukua maneno kwenye kinywa cha nabii umeenda kuyaweka kwenye mazingira yanayoendelea. Kosa. Ni kosa. Na kweli ndio hapo nasoma ile story pale mbeleni, unaona kishindo cha wakoma wale wameenda kwenye jeshi la Washami wakaacha chakula, ghafla kesho yake chakula ikapatikana. Alafu kutimia kwa yale, yule aliyebishia ndo akawekwa mlinzi katikati ya watu wenye njaa kali. Mlinzi wao utapita mmoja mmoja hapa. Sasa hizi tuna wapite mmoja mmoja, pita wote, kanyaga kanyaga. Jamaa amelinda chakula, amekiona kile lakini akaja kila. Aliwekwa chambo pale penye gate. Usije hata siku moja ukapishana na muujiza wako. Kinachokuja kwako kama ufunuo kibebe kwa imani. Hakutakuwa na magonjwa kwako kwa jina la Yesu. Nasema hakutakuwa na magonjwa kwako kwa jina la Yesu. Damu yako na isikie sasa, figo zako na zisikie sasa, ini lako na lisikie sasa, tumbo lako na lisikie sasa, mifupa yako na isikie sasa, kiungo cha mwili, kila kiungo na kisikie sasa. Kansa na isikie leo, HIV na isikie leo, kisukari na kisikie leo. Hakutakuwa na magonjwa kwako kwa jina la Yesu. Umri wako utatimizwa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na premature death, hakutakuwa na vifo ndani yako, hakutakuwa na vifo katika nyumba yako, hakutakuwa na vifo katika familia yako, hakutakuwa na vifo kwa watoto wako. Utazikwa ukiwa mwenye kushiba siku uliyozikamilisha siku. Siku zako zitatimizwa kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikilia maisha yako leo, iwe ni mapepo na nguvu za giza, Iwe ni roho za kichawi, ninaamuru zikuachie leo. Ndoa yako na ipone leo kwa jina la Yesu. Amani ya ndoa yako na ingie leo kwa jina la Yesu. Furaha ya maisha yako na iwe leo kwa jina la Yesu. Bwana akayathibitishe kwa jina la Yesu. Ukayabebe na yakapate utimilifu wake kwa jina la Yesu, pasipo kuharibiwa na mazingira ya yote kwa jina la Yesu. Malaika wakayafuatilie haya na kuyatimiza kwa nguvu isiyo ya kawaida. Natamka ulinzi kwa ndugu zako na watoto wako na familia yako. Ninakutenga na magonjwa ya kurithi. Magonjwa ya urithi yaliyotesa familia yenu hayatakutesa wewe. Ninachora mstari katika ulimwengu wa roho. Hayatakuona magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu. Pokea na iwe yako kwa jina la Yesu. Ikawe haki kwako na kwa watoto wako. Ikawe haki kwako na kwa uzao wako. Mahali popote magonjwa ya uharibifu na urithi yatakaposogelea, maneno ya kinabii haya yakapiga kelele kwa jina la Yesu. Ninakutenga na roho za mateso kwa jina la Yesu. Roho za mateso nakutenga nazo kwa jina la Yesu. Milango na malango ikawe wazi kwako kwa jina la Yesu. Utapanda moja, utavuna 100. Bwana akakuinulia watu waliozibeba baraka zako, akakuunganisha na watu waliobeba utajiri wako kwa jina la Yesu. Pokea na iwe yako. Watoto wako watakuwa kichwa na wala si mkia. Utamiliki na kutawala nchi ambayo Bwana alikupa urithi kwa jina la Yesu. Bwana atakupa kumiliki vinavyomilikiwa na mataifa kwa jina la Yesu, na utajiri wa mataifa utakuasilia vifuani mwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Adui zako watakuja kwa njia moja, watafukuzwa na kukimbia kwa njia saba. Utakuwa juu tu na wala si chini. Utakuwa juu tu na wala si chini. Bwana akakupa kibali uingiapo na utokapo. Ukapata kibali kwa watu wanaokujua na wasiokujua. Utapata kibali mahali popote, mahali nyumbani kwako, kwenye familia yako utaheshimika. Ile dharau iliyodharauliwa kwa familia yako na kuona wa kawaida inaenda kuisha leo kwa jina la Yesu. Bwana anaenda kukuheshimisha. Bwana anainua vitu, anainua mazingira kukuheshimisha. Ninaona mbingu zikikutumikia. Ninaona malaika wakikutumikia. Ninaona ulinzi ukiachiliwa. Ninaona watoto wako wamezingirwa kwa moto. Ninaona familia yako imezingirwa kwa moto. Ninaona nyumba yako imezingirwa kwa moto. Ninaona. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ninazifuta taarifa mbaya ndani yako. Hakutakuwa na taarifa mbaya malangoni kwako. Hakutakuwa na taarifa mbaya malangoni kwako. Hakutakuwa na taarifa za misiba wala vifo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafunga mlango wa taarifa mbaya na ninafungulia mlango wa taarifa njema. Biashara iliyokuwa ikizaa mapoza mwisho leo. Ardhi iliyokuwa ikizaa mapoza mwisho leo. Kazi iliyokuwa ikizaa mapoza mwisho leo kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Hautakuwa wa kawaida. Ninaona kumiliki kwako kwa jina la Yesu. Ukimiliki nyumba zaidi ya moja, ukimiliki magari, ukimiliki vitu vya thamani, ukimiliki mavazi, ukimiliki chakula, Bwana ameachilia umiliki kwako. Mazingira yatapata nafasi. Hakuna kinachoweza zuia unabii huu kutimia. Hakuna. Si mapepo, si wachawi, si nguvu za giza, si Lucifer na malaika zake. Hakuna wa kuzuia neno la kinabii lililotamkwa leo kutimia ndani ya maisha yako. Hakuna wa kuzuia.
Anga haliwezi zuia. Mkuu wa anga hawezi zuia. Kazi za kuzimu haziwezi zuia. Hakuna wa kuzuia muujiza kutokea. Umezunguka kwenye mlima uliozunguka kwa muda mrefu, leo kama nabii wa Bwana anasema yatosha. Umezunguka kwenye uchumi wa chini, kwenye kipato cha chini, leo nasema yatosha. Wigo uliokushikilia kwa muda mrefu unabomoka, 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 unabomoka. Wigo, wigo unabomoka, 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 unabomoka. Kamba za kuzimu na mauti zilizokushikilia zinakatika, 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 zinakatika. Kamba zinakatika. Ninaona magonjwa yanapeperuka, hata magonjwa ambayo hukuyajua ninaona yanasambaratika ndani ya mwili wako. Yanasambaratika, yanasambaratika. Kamba zinaachia, kamba zinaachia. Ule urithi unaotembea, uharibifu wa urithi unaotembea kwenye kizazi, unaotembea kwenye familia, unaotembea kwenye ukoo, katika ule urithi uliotembea, urithi wa magonjwa katika, urithi wa magonjwa katika, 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 magonjwa ya kurithi katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Magonjwa ya moyo katika, pressure katika, kansa katika, kisukari katika, HIV katika, magonjwa yote, pumu katika, kwa jina la Yesu. Yes. Yes Jesus. Yes Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kuna jambo limezaliwa ndani yako. Kuna jambo limezaliwa, utaenda kuliona. Utaliona linaenda kuthibitika kwa moto. Linathibitika kwa moto kwa jina la Yesu. Kuna jambo limezaliwa. Ninaona mtu mmoja ameuvua umaskini ghafla.
Yes, yes.
Umaskini umeondoka, ninaona.
Amen.
Roho ya utajiri imeingia ndani ya maisha yako. Vilivyokuwa vinapotea vitapotea tena.
Amen.
Unamiliki na kutawala hadi malango ya adui yako.
Amen.
Kamba zilizokushikilia kwa muda mrefu zimekatika kwa jina la Yesu.
Amen.
Zimekatika kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Fedha zitaweka matuo ndani yako.
Amen.
Akaunti zilizokaa bila fedha kwa muda mrefu ninazifungua leo kwa jina la Yesu. Nazifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uko huru leo.
Amen.
Uko huru leo.
Amen.
Yale mahusiano yaliyokufa yamefufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile ndoa iliyokufa imefufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ule uchumba uliokufa unarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna jambo jipya linazaliwa ndani ya maisha yako.
Amina.